Wote hapa kwa sababu kama wenzangu waliopita nyuma walisema kwamba mara nyingi tunatamani tukutane na kaka zetu, dada zetu, lakini siku ya leo tumekutana hapa na kwa sababu ya jambo lako limetukutanisha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna kaka zangu na dada zangu ambao wamezungumza vitu vingi sana vya maana. Nikisema na mambo ya kuongea nitakuwa ni mnafiki tu, kwa sababu wengi wameongea mambo yalikuwa mazuri, ila cha labda tu nipongeze katika nilivyosikia kuna ukumbi unatengenezwa kuingiza watu 20,000 na itatengenezwa kumbi na vitu tofauti tofauti za michezo. Ni jambo jema kwa sisi wasanii na sanaa na michezo, kwa sababu sio kila shabiki yetu anapenda wakati mwingine kuja Leaders au kuja viwanja ambavyo viko wazi, kwa sababu sometimes ni riski, mvua inanyesha, wakati mwingine watu wengine wako classes, mtu hawezi kuja kwenye vumbi akapigwa na jua muda wote, anaona kama dharau. So anakupenda lakini anakuwa anashindwa kuja. So kufanya kwa hilo jambo sisi tunashukuru sana. Ila tu kwenye kukazia kazia hapo hapo, labda kama kutakuwa kuna uwezekano basi pale kutengenezwe kitu fulani kama cha kimakumbusho sehemu ya pembeni, kwa sababu kuna wazee wetu, kuna wanamuziki na watu tofauti wamefanya vitu vikubwa, basi na sisi tu tuna kisehemu chetu pale cha kujivunia. Wageni wakija wanaingia pale wanakuta hata vijisanamu au vitu fulani vya watu ambao wamefanya matukio makubwa. Kuna watu kwa mfano kama watu wanasikia wakina Mariga Rajab, lakini hata sura zao wengine hawajui. Kwa mtu akiingia pale anakuwa anaona hata tukitengeneza na sisi vinyota vyetu vya chini kwa mfano kweli, lakini vitaleta heshima katika industry. Na kama unavyojua Dar es Salaam ndo New York yetu, yani kama New York yetu ndo hii, LA ndo hii. Lazima tukae kisasa kweli kweli, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata mkuu wa mkoa ambaye ni kijana, basi si akaingia mkuu wa mkoa mwingine tena hapa tukaatuelewi akawa ni jambo halina maana, lakini kwetu lina maana kubwa. Kengine kukazia tu, unajua ulichosema masuala ya ile watu kupewa mkopo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kuna watu wana talent kubwa sana lakini vyanzo ndo wanakosekana. Katika umakini wa watu kuwafikia hilo jambo, isiende kwa watu ambao kwa sababu wanajuana, watu ambao kweli wana shida kufanya hivyo mambo wakakosa. Kwa sababu hata katika dini yetu sisi tunaambiwa unapotoa sadaka ifuatilie sadaka yako ifikie mhusika kweli kweli. Ukiacha tu hata Mwenyezi Mungu akuhesabii. Kwa Mheshimiwa Rais na serikali, na wewe kiongozi wetu una nia kubwa kusaidia sanaa, kwa sababu haija kufanyika hiyo. Sasa isije kaishia njiani tena sifa zako watu waka chini kuna nungunika tu, kila siku tunaitwa utapeli mtupu, itakuwa si jambo zuri. Na mimi niseme tu shukuru sana, lakini pia kwa ndugu zangu, mamangu alisema pale watu wa taarab pia tuwape support. Ukiacha wanamuziki sasa hivi kidogo Mwenyezi Mungu kanijalia na mimi kidogo tuna TV na radio, tunajitahidi sana ku promote na kwa kuna jambo kazi zije tu sisi promote, kwa sababu lengo la Wasafi TV, Wasafi FM ni kuhakikisha sanaa zipromotiwe. Lakini hii iko nje na hapa kidogo, niombe tu wasanii wenzangu, watu pale Wasafi Media, mimi nimeweka kazi zote zipigwe bure kabisa. Wasanii wanaoleta rushwa nitafungia kazi zenu zitakuwa zipigwe kabisa, kwa sababu unapoleta hela kazi yako ipigwe, inamaanisha kazi ya mtu mwingine isipigwe. Sio jambo zuri, tutaharibu taratibu wenyewe, mwisho siku ndio inaonekana hata media kama media zingine. Pale kazi kila mtu inatakiwa ipigwe, kazi yako ikiwa nzuri itapigwa. Masuala ya kuleta hela kwa watu wa Wasafi TV siyapendi, tafungia kazi yako. Asante.